Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 45, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya moja kwa moja kupitia channel hii. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja darasani katika somo la siku ya leo. Acquaint, faamiana na au zoeana na. Acquaint, faamiana na au zoeana na. Ndiyo, tunaposema faamiana na au zoeana na, ni ile hali ya mtu mmoja kufahamiana na mtu mwingine au mtu mmoja kufahamiana na watu wengine au mtu mmoja kuzoeana na mtu mwingine au na watu wengine, au kwa maneno mengine ni kitendo cha mtu kuwa na ukaribu au ujirani na mtu mwingine au watu wengine, hata kuweza kushirikiana mambo fulani fulani katika maisha ya kila siku. Hiyo ndiyo maana ya faamiana na au zoeana na, yani acquaint. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I am not acquaint with him. Sifahamiani naye au sijazoeana naye. I am not acquaint with him. Sifahamiani naye au sijazoeana naye. Tungo ya pili, they are acquaint with the principal. Wanafahamiana na mkuu wa shule. They are acquaint with the principal. Wanafahamiana na mkuu wa shule. Tungo ya tatu, to be acquaint with him will not help. Kufahamiana naye haitasaidia. To be acquaint with him will not help. Kufahamiana naye haitasaidia. Tungo ya nne, you need to be acquaint with him. Ya kupasa kufahamiana naye. You need to be acquaint with him. Ya kupasa kufahamiana naye. Acquaint, jizoeza. Acquaint, jizoeza. Ndiyo, hii ni maana ya tatu ya huu msamiati unaosema acquaint, yani jizoeza. Na tunaposema jizoeza ni ile hali ya mtu kufanya mazoezi au kufanya vitendo ambavyo mwisho wa siku vinampelekea kuwa sehemu ya kitu fulani au jambo fulani, au kuwa sehemu ya maarifa fulani au ujuzi fulani, kwamba ule ujuzi umuingie ndani yake naye awe ndani ya ujuzi ule, au ile sehemu imuingie ndani yake naye awe sehemu ya awe ndani ya sehemu ile. Hiyo ndio maana ya kujizoeza, yani acquaint. Tuangalie tungo chache hapa chini.
Tungo ya kwanza, I want to acquaint myself to use this machine. Nataka kujizoeza kutumia hii mashine. I want to acquaint myself to use this machine. Nataka kujizoeza kutumia hii mashine. Tungo ya pili, he is acquaint himself with mathematics. Anajizoeza kufanya hesabu. He is acquaint himself with mathematics. Anajizoeza kufanya hesabu. Tungo ya tatu, to be an expert, you must acquaint yourself to work. To be an expert, you must acquaint yourself to work. Kuwa mtaalam, lazima ujizoeze kufanya kazi. To be an expert, you must acquaint yourself to work. Kuwa mtaalam, lazima ujizoeze kufanya kazi. Tungo ya nne, they want to acquaint themselves with swimming. Wanataka kujizoeza kuogelea. They want to acquaint themselves with swimming. Wanataka kujizoeza kuogelea. Acquaintance, uzoefu. Acquaintance, uzoefu. Ndio, tunaposema uzoefu ni ile hali ya mtu kuwa ndani ya ujuzi wa aina fulani au mazingira fulani, na ule ujuzi wa aina hiyo kuwa ndani ya huyo mtu au yale mazingira fulani kuwa ndani ya huyo mtu, kwamba anafahamu kila kitu juu ya ujuzi ule au anafahamu kila kitu juu ya mazingira yale, kiasi ambacho hakuna chochote kinachoweza kumpiga chenga au kinachoweza kumsumbua katika ujuzi ule au mazingira yale. Huo ndio tunasema uzoefu, yani acquaintance. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, he feels proud of his acquaintance. Anajivunia uzoefu alionao. He feels proud of his acquaintance. Anajivunia uzoefu alionao. Tungo ya pili, I don't have any acquaintance. Sina uzoefu wowote ule. I don't have any acquaintance. Sina uzoefu wowote ule. Tungo ya tatu, do you have acquaintance in this job? Una uzoefu katika kazi hii? Do you have acquaintance in this job? Una uzoefu katika kazi hii? Tungo ya nne, we need people with acquaintance in this work. Tunahitaji watu wenye uzoefu kwenye kazi hii. We need people with acquaintance in this work. Tunahitaji watu wenye uzoefu kwenye kazi hii. Acquaintance, jamaa. Acquaintance, jamaa. Ndio, hii ni maana ya pili ya msamiati huu acquaintance, yani jamaa. Tunaposema jamaa, maana yake ni ndugu au rafiki. Anaweza akawa ni ndugu wa damu, lakini pia Anaweza akawa ni yule rafiki wa mtu wa karibu sana. Hiyo ndiyo maana ya neno hili jamaa, yani acquaintance. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, that is her acquaintance. Yule ni jamaa yake. That is her acquaintance. Yule ni jamaa yake. Tungo ya pili, I don't have any acquaintance here. Sina jamaa yoyote hapa. I don't have any acquaintance here. Sina jamaa yoyote hapa. Tungo ya tatu, call your acquaintance. Mwite jamaa yako. Call your acquaintance. Mwite jamaa yako. Tungo ya nne, this is my acquaintance. Huyu ni jamaa yangu. This is my acquaintance. Huyu ni jamaa yangu. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele na kumaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.